Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Pamoja na aina zingine za ukatili, useme tutavifunganisha kwa dini. Lakini inapotokea kama ambavyo tunaona kwenye jamii, huwa baadhi yetu watatafuta namna ya kuhalalisha na kufungamanisha. Kwa hiyo mimi niwapongeze viongozi wengi katika kipindi hiki tumeshuhudia, na hususan katika mkoa wa Mwanza, kwa kweli walisimama kidete bila kujali wataonaje na waumini wao, bila kujali na athari gani. Na niwaambie, sisi kwa uzoefu wetu katika kushughulika na ukatili, watoaji baadhi, sio wote, baadhi ya watenda wa ukatili ni watoaji wazuri sana kwenye nyumba za ibada, kwenye michango ya harusi, kwenye jamii. Sasa huwa inapotokea katenda tunapata shida, kwa sababu badala ya kushughulika naye kama walivyo wengine, utakuta ima kwa udhaifu tu kwa baadhi, na hii ieleweke kwa viongozi wa dini, baadhi tu. Kwa hiyo unakuta watenda ukatili mara nyingi wanatenda kujiumba ni wazuri, ama kwa ndugu, kwa jamaa, ama katika muonekano wa jamii au kubwa. Kwa hiyo nipongeze hilo. Lingine ambalo nilipongeze kipekee ni ujasiri na ubunifu ulioonyeshwa na viongozi wa dini, kwa sababu kupeleka ajenda ya ukatili kanisani na siku hiyo ukaacha ratiba yako ya ibada iliyozoeleka, ukaruhusu wawezeshaji ambao sio viongozi wa dini, sio wachungaji, sio wa mashehe, waje uwape nafasi siku hiyo mahususi waongee na waumini wako. Hili kwa mkoa wa Mwanza limefanywa na viongozi wote kwa madhehebu yote ya Kikristo. Tumealikwa makanisani, tumekwenda tukatoa elimu kwa namna ambayo waumini waliomba pia kwamba viongozi wa dini huu mpango uendelee. Wanapokuja wenzetu hawa, kuna namna wanaliongea jambo hili kwenye uhalisia kuliko ambavyo ungelichukua kwenye mawaidha au mahubiri. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa namna hiyo. Lakini lengo la pili, wakati serikali inaendelea na tathmini, twende lililotukutanisha hapa, ukatili hautasubiri mpango ukamilike. Viongozi wa dini, waendesha mashtaka, jeshi la polisi, yaani wakati tuko kwenye hatua za kukamilisha mpango wa pili wa MTAKUWA, hivi karibuni mmeshuhudia ongezeko la vitendo vya nini? Vya ukatili. Na nizungumze moja ya mafanikio yaliyopatikana katika mpango uliopita wa miaka 5. Tumefanya kazi kubwa sana ya kutoa elimu ya madhara ya ukatili, ya kufichua ukatili. Na tunaona sasa ukatili haunyamaziwi, na hii imepelekea ongezeko la taarifa za vitendo vya ukatili kutoka vyanzo mbalimbali, na ni kielelezo cha ongezeko la uelewa, sio ongezeko la nini, la vitendo vya ukatili. Huko nyuma walikuwa wakivinyamazia. Kwa hiyo tusije tukafifichwa na hili kwamba wimbi tunaloona sasa la ongezeko la vitendo vya ukatili kutoka sehemu mbalimbali ni matokeo makubwa ya uongezeko la uelewa, na watu sasa kuelewa madhara na kutokunyamazia ukatili wanavifichua. Lakini sasa unapokuwa na matokeo hayo yana hasi na chanya, ni namna gani sasa ongezeko hili la utoaji wa taarifa tunaouona wa vitendo na ufichuaji, viongozi wa dini na wadau wengine tutaimarisha sasa, hatimaye ije izuie, kwa sababu lengo ni kuzuia vitendo vya ukatili kabla havijatokea. Na sababu ni moja, viongozi wa dini na wadau wengine, madhara ya ukatili, ima mtoto kalawitiwa au mtu kabakwa au kauawa, hayarekebishiki. Hata ukimfunga kifungo cha maisha, mtoto aliyelawitiwa haitakai imrudishe kuwa kawaida. Kwa hiyo pia tujielekeze sana ni namna gani tutaweka mifumo, mikakati tutakapokuja kuwapa nafasi kwa muda huo, mbinu za utoaji wa elimu, kuweka mifumo na mikakati itakayojikita kuzuia zaidi vitendo vya ukatili.
Ili tupunguze watu wengi kuwa wahanga wa ukatili, kwa sababu madhara yake kwa kweli ni ukweli usiopingika, hayawezi kurekebishika, iwe kiafya, iwe kiuchumi, iwe kijamii, iwe kimaumbile, inapokuwa imempata mtu. Lakini niwaombe viongozi wa dini, eneo mojawapo ambalo tumeona ni kubwa kupitia kitengo chetu cha msaada wa kisheria ni watu kukaa na ukatili kwa muda mrefu. Ameenda kwa kiongozi wake wa dini, anamsihi, tutafanya maombi, tutakemea pepo wabaya, tumlaani shetani, audhu billahi minash shaitani rajim, kwa Waislamu, mashallah, tutajitahidi inshallah. Sasa inshallah, huyu mwanamke jana, kwa mfano, ngoja niwape visa ambavyo mimi ningeomba viongozi wa dini kote nchini tushughulike na ukatili wa aina hizi mbili kwa tahadhari. Kuna ukatili wenye asili ya jinai. Huu ni ubakaji, ulawiti, vipigo pamoja na vitishio vya kuua. Hivi tuache kushughulika navyo kwa mbinu tu za kidini bila kumuhimiza muumini akatoe taarifa. Mtu anafika anaimba kwamba mimi nitaua mtu, maisha yenyewe mafupi, acha nile ujana, alafu nitakuja kuua mtu. Huyu ameambiwa Baba Askofu Bundala, inabidi kesho aje kwa kiongozi wa kiroho. Wewe unasema utakemea, wakati unakemea pepo mwambie akapata arabi. Hii arabi unaweza ukaiona ni kipande kidogo, lakini watu wengi wanaotishia kuua wakishajua tayari huyu ametoa taarifa polisi na ana arabi, kuishi. Wakati huo sasa ndipo utapata muda mzuri we kiongozi wa kiroho kukemea, kumpa mawaidha, huku tahadhari ya mauaji wamekusaidia kijinai. Mnanielewa? Lakini kuna ukatili wenye asili ya madai, matunzo, migogoro midogo midogo, hii mshughulike nayo. Sasa kuna ukatili wa aina hizi mbili, tuombe sana. Unaposikia mtu anakwambia nitakuja kuua mtu. Juzi tumepokea taarifa za kusikitisha sana. Huyu alikuwa akifika tu, nitakuja kuua mtu humu ndani. Aliporudi akaenda kwa kiongozi wake wa kiroho vizuri. Kiongozi wa kiroho akamuita yule muumini, wakaomba nini, akatoka. Baada ya siku 3 alipofika akamniga yule mpaka akatoa haja kubwa. Akarudi akamwambia kiongozi huyu wa kiroho, jamani, jana hakusema ila nilikuja kustukia ananiniga hadi bahati mbaya nikatokwa na haja kubwa. Ukisha, yani ninachotaka kukisema, vitendo vya ukatili mpaka mnavyoviona vya mauaji au vya kuzuru au kuja kufanya majeraha makubwa huwa vitokei tu siku moja. Sasa tukishaanza kuona viashiria vyenye dalili hizo kutoka kwa waumini zetu, namna gani tutakwenda kutoa mawaidha na mahubiri yetu, tuwaombe pia muwahimize sana. Pamoja na kuja kwa kiongozi wa dini, ni vizuri akatoa taarifa kwenye anapoona wa aina hizo za ukatili, sio tu kushughulika nao kwa njia za kiroho peke yake, kwa sababu tumeona ina shida. Lakini shida nyingine ni anakaa nao muda mrefu, kinakuja kutokea kitendo cha mtoto tu kuomba penseli ya shilingi 200. Amekaa na haya maswaiba ya ukatili muda mrefu, hajayasema. Kiwango cha adhabu kitakachotumika, penseli ya shilingi 200, anaweza akaambiwa akili ya kimkojo mkojo, mimi usiniletee hapa, unafikiri na hela ya kuchezea? Huyo mtoto anaweza akapigwa mpaka tukastukia, lakini kumbe huku kwa hiyo tuwaombe pia katika mikakati tunayoenda kuweka, tuwahimize sana watu wote, ima waumini na wasio waumini, kwamba wasinyamazie aina yoyote ya ukatili pindi wanapoanza kuona viashiria vile vya mwanzo, na hiyo ndio itatusaidia. Na waambieni waumini wenu wasibebe ukatili vifuani, wabebe mgongoni. Mgongoni ukisikia leo, mgongoni ukiweka kitu kitadondoka. Mgongoni maana yake ikitokea leo hii nenda katoe Taarifa polisi, nenda katoe taarifa kwa ustawi, nenda kwa kiongozi wa dini, ili hatua ziweze kuchukuliwa haraka. Sasa tuseme mchango wa Kivulini umekuwa ni upi kwa hii miaka 5? Tumefanya mikoa mingi, lakini leo tutatoa kwa mkoa wa Mwanza. Kwa miaka hii 5 tumefanikiwa kwa mkoa wa Mwanza kujenga uwezo wa kamati za ulinzi na usalama wanawake na watoto 59 zenye wajumbe 1475. Hizi ikiwemo na kamati hii ya mkoa, kamati za wilaya, kamati za kata. Kwa mfano Misungwi tumejenga uwezo wa kamati katika kata zote zile za wilaya ya Misungwi. Tumeenda katika vijiji vile vyote 115 tukafanya kampeni na vitongoji 774 kwa kushirikiana na zile kamati. Na kingine ambacho tumefanya ni kuimarisha uchumi wa kaya, ambapo Kivulini kwa kushirikiana na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wanawake, Jinsia na Makundi Maalum tulizindua kampeni ya kitaifa ya uhamasishaji wa ujenzi wa makazi bora. Kwa Misungwi peke yake, kupitia kampeni hii nyumba zaidi ya 5,000 zimeweza kujengwa na vikundi vya wanawake vinavyoitwa Waponyamaswa, tupa nyasi weka bati, kwa kutumia mifumo asili ya mavuno na nini. Kilichokuwa kinatokea viongozi wa dini na wadau wengine kwamba ukiangalia wakati wa mavuno wanaume wengi wanatelekeza familia zao na wana soko lile la Njombe. Sasa ameagiza nchini kote kwamba kuna haja ya kuwa na vituo vya malezi na kunyonyeshea masokoni. Kwa nini viongozi wa dini? Zaidi ya 60% kwa utafiti wetu ya wanawake wanafanya umachinga au wako masokoni. Watu hawa ujauzito anaubeba akiwa sokoni, anatoka kujifungua akiwa sokoni. Akijifungua salama anamaliza siku 7, lazima arudi soko la Milongo, soko la Buhongwa, ni mama ntilie, muuza mboga au nini. Hawezi kumudu gharama za kuajiri msichana wa ndani wa kubaki na mtoto, lazima ambatane na kichanga hiki. Sasa kama maisha yao na wanachangia pato la taifa, maisha yao yako sokoni, na tunataka kutengeneza taifa lenye maadili ya kiroho na kijamii, watu hawa itabidi tuangalie ni namna gani wanavyokuwa sokoni, tunahakikisha masuala ya malezi, masuala ya ulinzi na usalama. Tukaja kutokana na utafiti huo tukajenga ya mfano, na tunaona sasa yamesaidia hata serikali kuandaa mwongozo, na tumpongeze Waziri wa Maendeleo ya Jamii, ameandaa mwongozo kabisa mahususi wa namna gani vituo hivyo sasa vinaweza vikajengwa na kuwekwa kwenye masoko yetu. Na tulitumia zaidi ya shilingi milioni 200 kuwezesha soko la Kiloleli na Milongo, kuweka miundombinu ya soko, kuboresha vyoo, lakini pamoja na majengo haya ya kunyonyeshea. Ukienda utaona tofauti yake na masoko mengine inavyokuwa. Lakini eneo lingine ambalo tulifanya ni kujenga uwezo wa taasisi 8 za wasaidizi wa kisheria katika halmashauri ya mkoa wa Mwanza kwa kuzipa ruzuku kwa miaka 4, ambapo tumeweza kutoa ruzuku ya milioni 232. Tulikuwa tunatoa milioni 8 kwa kila mwaka, kwa hizo zinakuwa ni milioni 64 mara hiyo, na zimeweza kufikia watu wapatao 403,672, ambapo wanawake waliofikiwa kwa njia ya elimu na msaada wa kisheria ni 232,322 na wanaume 171,374. Sio rahisi kusema kila kata haina kituo cha polisi nchi hii. Achilia tu kijiji au kitongoji. Ukienda kwa mfano kwa jiografia za Buchosa, Sengerema, Kwimba, Misungwi ni ngumu sana. Sasa uwepo wa wasaidizi wa kisheria na namna tulivyowawezesha umekuwa wa msaada sana. Lakini watu wengi hawawezi kumudu gharama za mawakili, ni ngumu sana, wote tunavyojua. Kwa hiyo tulichokifanya pia, unapotoa elimu ujue kuna kuja uhitaji, namna gani watu wakitoka wa Buchosa wa wapi wapate msaada. Kwa hiyo tukaona pia eneo hili tulitoe, tulipe kipaumbele.
Taasisi hizi sasa zimeshasajiliwa na msajili wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, zina ofisi na zinaendelea sasa kufanya kazi. Kwa hiyo viongozi wa dini kwenye wilaya zenu zote zipo, mzitambue. Unapokuwa na mashauri unajua, ama hii nipeleke kwa wasaidizi wa kisheria, nipeleke Kivulini, nipeleke kwa wanaharakati, nipeleke dawati, nipeleke wapi. Ni vizuri mkiwa na namba hizi, zitakuwa zinawasaidia sana viongozi wa kiroho mnapopambana, kama ilivyojitokeza juzi ni Misungwi, mtoto alivyolawitiwa. Niwapongeze wale waumini wa kanisa la AIC na mchungaji wao. Wao ndio walikamata yule baba anamlawiti mtoto majarubani, lakini mchungaji alisimama kidete. Yule aliyebaka mtoto wake ni nesi. Idadi kubwa ya abiria wao ni wanawake na watoto. Watu hawa shida moja iliyopo, wanajifundisha wenyewe na kuanza wenyewe, hawana mfumo wa mafunzo na udhibiti wa leseni. Hiyo yenyewe inawafanya tu wawe kiholela. Sasa watu hawa wamekuja kuwa changamoto sana kwa mimba za utotoni, lakini na ukatili. Kwa hiyo tumefanya kwa wilaya ya Magu na Ilemela, tumekuja na kampeni ya kushirikisha bodaboda zaidi ya 400 na jeshi la sungusungu.
Hii aya Mwenyezi Mungu anakemea vikali swala zima la ukatili, kwamba yeyote ambaye atakayemfanyia ukatili mwanamume au mwanamke bila ya kosa lolote kuwa amemfanyia mtu huyo, basi huyo anayemfanyia ukatili mtu huyo atakuwa amebeba dhulma na madhambi makubwa. Kwa hiyo utaona namna gani Uislamu unakemea vikali swala zima la ukatili. Na hata ukija katika swala la watoto, katika surati al-Isra pia Mwenyezi Mungu anatuambia wala taktulu auladakum khashyata imlak, kwamba msiwaue watoto wenu kwa kuogopea, kwa kuhofia ufakiri, kuhofia umaskini. Kwa hiyo aya zote hizi ukiziangalia pamoja na mafundisho makubwa ya Uislamu yanaonesha ni namna gani ambavyo tunatakiwa sisi kama wanadamu tuepuke swala zima la ukatili, lakini pia tusiishie hapo katika kuepuka swala la ukatili, bali tuendelee kutoa elimu mbalimbali ambazo zitakazowawezesha jamii kuishi kwa kufata mafundisho, lakini kuishi katika swala zima la kuhakikisha kila mmoja anaishi kwa amani kupitia yeye. Ndio utaona hata Mtume wa sallam alivyotoka Maka kuelekea Madina, jambo la kwanza katika kazi kubwa alizozifanya ni pamoja kutoa maelekezo katika kila mtaa wa Madina pajengwe shule, shule ambayo akatoa maelekezo watoto wadogo wafundishwe, kwa sababu ukishamfundisha mtoto namna ya kuishi kwa elimu bora, basi itamfanya mtoto huyu aishi katika mazingira ambayo ni mazuri, lakini pia hata jamii itaishi katika maeneo ambayo ni mazuri. Na tunashukuru sisi Waislamu chini ya uongozi wa Sheikh wetu wa mkoa Sheikh Kabeke, katika kuliona hili jambo alituwekea utaratibu na akatoa mwongozo kwa mkoa mzima. Tuna utaratibu pia wa kutoa zile hutuba katika misikiti yetu, na huwa maelekezo kutoka katika ofisi ya Sheikh wa mkoa kwamba Ijumaa hii labda hutuba zigusie kitu gani, zilenge katika utaratibu wa kukemea ukatili, na hivyo tumekuwa tukilifanya jambo hilo chini ya mafundisho na chini ya miongozo ya Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa. Kwa hiyo ushauri wangu na rai yangu baada ya kuwa tumepokea jambo hili la elimu hii kutoka kwa mwezeshaji, ni kweli sisi kama viongozi wa dini tunatakiwa elimu hii baada ya kuichukua tuweke mikakati katika misikiti yetu, tuweke mikakati katika uanzishaji wa makundi au semina, ili kuhakikisha hata wale watu ambao hawaingii katika majumba yetu ya ibada, basi tuweze kuweka mikakati ya kuwafikia hata huko mitaani. Naomba kuwasilisha.
Kwamba tulitumia njia gani. Ni ngumu, lakini mimi nadhani pia wakusifiwa, na kama kuna tuzo, kama kuna zawadi, ni yeye mkurugenzi wa Kivulini anastahili kupewa, kwa sababu tena ningewaomba viongozi wa dini, nishamwambia nilimuuma sikio mzee Ndasa, utanisamehe, tuna kikao kikubwa sana kinakuja hapa mbele, tuna nia ya kuzungumza naye. Unajua mambo yanayofanya Bwana Yasini kupitia Kivulini tunapata tabu, hivi jamii inayaona. Na ni mtu ambaye pia ametupa shajaa. Shajaa, nikisema shajaa nina maana ya hamasa, kwamba katupa ujasiri, uthubutu, kwa sababu wakati namsikiliza Yasini mwanzo kupitia Kivulini, mwanzo na mimi nilikuwa na hamaki hamaki hivi. Sasa mbona huyu anatusema sana viongozi wa dini?
Kuna siku tulichukua na upepo kabisa, bwana wewe vipi bwana, mambo gani haya? Chini ya mzee Ndasa hapa hapa nakumbuka. Lakini ukweli unabakia kuwa ukweli. Mfano akija na takwimu akasema, jamani, walimu wa madrasa hali ni hii, watoto waliobakwa kupitia walimu wa madrasa ni hawa, watoto waliobakwa kupitia viongozi wa dini ima wachungaji ima mapadri ni hawa. Mfano, natoa mfano. Sasa wewe ukikataa wakati mtu ana takwimu, utakuwa tu unajidanganya, unataka kujifanya mbuni. Na kwa kawaida hizi takwimu hazisemi uongo, iko siku utaumbuka tu. Sasa tukakaa na wenzangu nikasema, jamani, haya mambo siji kwa yana ukweli, lakini mtu jikague sisi wenyewe. Kuna vitu ndani ya Uislamu, mtanisamehe nitazungumzia Uislamu. Ndani ya Uislamu kuna vitu ni mila, lakini vimegeuzwa vinafanywa kuwa dini. Ni mila za watu, lakini vinafanywa kuwa dini. Lakini kuna vitu huenda ni uelewa tu, watu hawaelewi vizuri, au wameacha kufuatilia Uislamu ule halisi, wakaamua waje na Uislamu wao, na hata hawaoni kama wakati mwingine wanauchafua ule Uislamu. Nikawa nawapa mfano. Kwani Yasini anaposema au Kivulini inaposema au Mtakuwa kwa ujumla Mzee Ndasa anaposema, hebu tuangalie ndoa za mitaala. Wakati mwingine hizi ndoa za mitaala huenda zikafika mahala zikasababisha haki ya malezi ikapotea. Mtu dunia yake imemruhusu awe na mke zaidi ya mmoja, lakini wakati anakwenda kwenye mke wa pili hana kiwanja, hana tofali hata moja. Sasa akisema kwamba Uislamu umesema bwana, ukiwa una hali mbaya hivi ongeza mke tu, ukiwa hali ikiwa mbaya zaidi ongeza mke, Mungu atafungua. Huku tunaona hapa elimu ndogo, na wakati mwingine unapoteza, itapotea hata haki za hao watoto. Lakini hapa tutazalisha watoto wasiokuwa na adabu, kwa sababu mtalala chumba kimoja, unapanga unalala chumba kimoja na mtoto na watoto wako wawili watatu, unawalaza chini, baba na mama mnalala juu ya kitanda. Hamwezi kuzungumza mazungumzo yale mpaka muwachungulie wamelala au wako macho. Na watoto wa siku hizi wana akili nyingi zaidi, wana uwezo wa kujifanya wamelala, kumbe wanaangalia hiyo Arsenal na Manchester inavyoendelea. Na matokeo ya wao kuangalia, wanaenda kufanya majaribio kule nursery school au primary school. Matokeo yake tunashuhudia watoto wetu huko mashuleni, hali ni mbaya sana ya kulawitiana na kadhalika. Lakini huenda chanzo imekosewa tu namna tulivyopokea ruhusa ya kuoa mke zaidi ya mmoja. Sasa tukasema inawezekana huyu Yasini na Ndasa wanasema kweli, hebu tukae chini tuzungumze. Kwa ndio sisi tukaja na kampeni hii. Tukaja na kampeni hii kwamba hem twendeni tukazungumze. Na huyu bwana Mungu alivyomjalia karama ya kuitengeneza mambo bwana Yasini, ikawa yeye sasa anaweza akaweka swali tu kwenye kikao kile. Anasema, kwani Uislamu unasemaje ili mtu apate kibali cha kuoa mke zaidi ya mmoja? Sasa akisema hivyo, Sheikh Chanila anasimama anasema Uislamu unavyosema ruhusa imetolewa, lakini hii ruhusa haikutolewa hivi hivi, kuna masharti. Sio kila mtu anaweza tu kuoa. Moja ya sharti, una uadilifu. Maana ya uadilifu, unaweza kufanya sawa sawa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, una uwezo wa kuhakikisha hao uliochukua ukawaoa kusiwe wewe usiwe sababu ya fitna baina yao. Lakini je, Uislamu hauruhusu mke, yani wake wawili kukaa nyumba moja mpaka kwa idhini yao? Uwezo wa kuwaweka kila mtu kwenye nyumba yake upo?
Kuna mambo mengi ambayo lazima yazingatiwe kabla wewe kwenda kwenye mke wa pili. Sasa haya akiyasema Yasini peke yake na Ndasa, jamii ya Kiislamu sasa unaona sana anaingilia dini huyu. Lakini haya akija akisimama Sheikh Rajabu, Sheikh Chanila akaeleza haya kwa mujibu wa vifungu na nini, inaeleweka vizuri. Ndio tukafikiri tukasema basi kama ni hivyo sasa, tuandaeni kampeni. Na kampeni hii iwe msikitini. Na pale msikitini tutengeneze utaratibu. Taratibu, Mzee Ndasa njoo ingia. Sheikh, sasa mimi wajua wakati mwingine siwezi kuvaa hata kofia. Sasa wewe njoo hivyo hivyo.
Basi njoo.
Rasi njoo. Sheikh, mimi leo unajua sio nini, sasa wewe njoo. Kwa sababu sisi katika Uislamu msikiti huko nyuma ulitumika ndio kila kitu. Ndio eneo la kila kitu, ni eneo la ibada, eneo la mafunzo, eneo la kila kitu. Kwa tukirudi kwenye asili hatujakosea, njooni, na anayesimamia ni mimi mwenyewe shehe wa mkoa. Kwa tukasimama, wazee hao wakaja wakatuzindulia. Kwa wanaogopa ogopa hivi, maana unajua na maneno yanayosema kuhusu msikiti mengi. Kule ndani kuna majini mengi. Sababu Ndasa njoo, hebu ingia mpaka huku ndani, umeyaona? Asa shehe sijayaona. Na alivyotoka unampigia simu, bado umefika ofisini salama? Sasa nimefika salama. Mnamwacha siku ya kwanza, ya pili unamuuliza Ndasa unajisikiaje? Sasa niko vizuri. Sasa tulikwambia bwana majini hamna humu. Sasa kwetu sisi kama kamati ya amani kwa upande wa pili sasa imetusaidia pia kuendelea kufuta zile dhana mbaya dhidi ya Uislamu. Maana unaambia mzee Ndasa njoo, nani njoo, nani njoo, Rasi njoo, ingia, huyu Mkatoliki njoo bwana, ingia humu. Kaa sema. Si unaweza kusema msikitini? Sema humu. Akitoka pale sisi tumefanikiwa, tumepiga ndege wawili kwa jiwe moja. Wakati huo tumepambana na unyanyasaji wa jinsia, lakini wakati huo wote tume maintain peace. Kwa hiyo hiyo ndio hali kwa ufupi ambayo tumejitahidi na tukaja na kampeni hii, lakini kwa kushirikiana vizuri na Mtakuwa Kivulini tumekuwa pamoja, tumeyafanya mengi, tukatembea mkoa mzima huu. Tumetembea mkoa mzima na hata sasa tuna nia ya kufanya kitu cha pili, kwa sababu nyote hali mnaiona inavyoendelea, ya mtu anafika mahala anamuua mke wake, tena anamuua kinyama, anamuua, hakuna kuua kuzuri, lakini kuna uuaji ule unasema maki na taarifa moja anasema mtu anampiga mke wake, anatoa pisto, anampiga mara 7 kwenye mwili. Yaani anampiga mara ya kwanza anaona bado, piga mara ya pili anasema bado, anapiga. Yani huyu ni mtu aliyeoa kwa hiari yake akapeleka posa, ama walikutana wakazungumza, huenda huyu mama kamzalia na kila kitu, anamuua katika sura hiyo. Lakini ukiuliza sababu unaambiwa sababu alikuta message. Alikuta message kwenye simu. Sasa mfano sisi Waislamu tunayo majibu. Hawezi kuyasema Yasini peke yake, hawezi kuyasema Mzee Ndasa peke yake wala wasaidizi wake. Tunatakiwa tuseme sisi Uislamu kwani unasemaje? Sisi katika Uislamu, ili uthibitishe tuhuma ya zina, ili uthibitishe kwamba hawa wamezini, sheria yetu inakutaka watu wanne washuhudie tukio. Nikisema washuhudie tukio unanielewa? Yani ili si tuhukumu kwamba huyu kazini, watu wanne wao wamesema tumeona, tumeona watu wanne. Na hii ni Qurani. Haiwezi kuwa tuhuma ya zina kwa kuona message na kupenda I love you daddy, yani ama maneno ya kufanya umuue mwenzio. Sasa haya hawezi kuyasema mtu mwingine, lazima yaseme mwenye dhamana ya huo Uislamu wenyewe, mwenye dhamana ya huo Ukristo wenyewe. Kwa hiyo tunataka kuja na kampeni hiyo kwamba kaji inavyoendelea nani, lakini pia tunatakiwa sisi tulikubali kama Waislamu, tumekubali kwamba tumejipima pia kuna madhaifu kati yetu. Kwa uongozi wa BAKWATA kwa mkoa wa Mwanza kwa sasa tumekaa tukasema tunakubali. Tunakubali nini? Mfano wenzetu kwa Kristo, Catholic, hata sijui Pentecost sana, lakini Catholic naona mtu hawezi kufunga ndoa hajapata elimu, hajasomea ndoa. Hata Anglican nadhani unasoma kama ni siku 20, 21 zile, labda miezi au namna gani, watu wanasoma. Na mimi nimeshuhudia Wakristo Wale waliosimamia ndoa ni walinzi wa ile ndoa. Na wakati mwingine wale wanaweza kuwa wanaheshimiwa, wasimamizi wa ndoa kule kwenye Ukristo anaweza kuheshimiwa kuliko mama mzazi, kuliko baba mzazi. Na ukiona unaitwa na msimamizi wako wa ndoa unatetemeka hivi. Sisi huku kwenye Uislamu mafundisho yapo, lakini hatukuwa na utaratibu. Sasa kulikiri hili barabarani sio mchezo. Kwamba bwana wenzetu kwenye hili wametushinda. Yaani unakiri wewe shehe wa mkoa ambao una dhamana ya Waislamu, unakiri kwamba kwenye hili mimi nina mapungufu. Halikuwa jambo jepesi. Sisi tumekiri kwamba hii kweli hii imetushinda. Katika vitu ambavyo vimetupiga hii. Sasa tufanyeje? Tukisema tutafanya kesho tutazidi kuchelewa. Tuanze leo. Kwa tumeanzisha utaratibu sasa. Tumeanzisha utaratibu sasa na tunawatangazia watu, ngumu kuelewa, lakini tunawaambia tumeanzisha masomo, mafundisho. Sasa ni siku 21, wiki 3, lazima kijana anataka kuoa au kuolewa aje aisome ndoa. Asome ndoa. Je, unaingia kwenye ndoa kama anasa? Kama ni anasa? Unaingia kwenye ndoa. Je, hii ndoa ni ile hali ya ukwasi kwamba tayari umeenda machimboni, madini kule yamehira, kwa hiyo unasema sasa na mimi naoa kwa sababu watu huwa wanaoa. Umeenda umevua, umepata samaki, basi na wewe unaoa. Lakini lazima ufahamu katika Uislamu, kwani tunaposema ndoa kwenye Uislamu maana yake nini? Sasa tumerudi nyuma, piga mistari miguu miwili nyuma mitatu, tunasema hapa jamani tulikosea, tupangeni utaratibu. Tumeshatengeneza utaratibu ile mitaala kwa mkoa wa Mwanza. Sasa tumeanza kutoa masomo. Kwa hiyo lengo letu ni kuona kwamba inawezekana tusifaulu leo, lakini baada ya miaka 5, miaka 10 sasa tutakuwa na watu bora wenye kujua ndoa maana yake na tafsiri yake halisi na namna ya kuchukuliana na kadhalika. Sasa haya mambo yana njia nyingi kama tulivyosema, wakati mwingine ndio hiyo uthubutu, wakati mwingine unaweza kufanya kitu ambacho inawezekana hakiko Tanzania mahala popote, wale unakifanya kwako wewe unajiuliza tu, kwani nikifanya hii nimekosea? Je, nikiangalia Qurani kuna mahala nimekosea? Nikiangalia hadithi za Mtume nimekosea? Nikiangalia katiba yenyewe ya BAKWATA nimekosea? Kwa kuwa sijakosea, mimi nafanya kwa sababu hili lina maslaha kwetu. Kwa hiyo tumefanya hayo. Sasa katika haya ambayo tunayataka kuyaendea, bado mtakuwa Mzee Ndassa itabidi atusaidie pia sana. Kivulini itabidi mtusaidie sana. Lakini kwa kifupi sisi tulifika hapo. Tulifika hapo, naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kwa sababu haya sisi kufanikiwa sio si peke yetu wala sio mimi peke yangu. Kufanikiwa ni pamoja na nguvu ya kina Mzee Ndassa hapa. Kwanza kule kututeua kwenye hizi kamati. Tunakuja humu tunajifunza. Unapokaa wakati mwingine unasikia maneno makali, unarudi tena kuangalia, kukagua. Na tumebaini kuna vitu vingi vinasemwa dhidi ya Uislamu havipo. Yaani uwe Uislamu wenyewe hauvitambui. Mfano sasa hivi tunapigana na jambo moja. Sasa hivi kila ndoa ya Kiislamu unaona yule anayeoa amevaa kanzu, kajifunga, kaweka na jambia hapa tumboni. Sasa unajiuliza hii tafsiri yake nini? Hii sio mila yetu. Hii mila ya Kiomani. Halafu hivi sisi tunapotangaza majambia hapa, tafsiri yake nini? Muislamu wa Afrika Mashariki ana muonekano wake. Muislamu wa Afrika Mashariki mavazi yake ni kanzu na koti na kubadhi. Sasa wewe Muislamu unataka kwenda kuoa, eti unaona moja ya kitu na nimesikia sasa yale majambia yanakodishwa mpaka 300,000. Yaani ili ukaoe kuna mtu maalum anawafunga watu vile vilemba na kuwavika yale majambia. Kwani jambia tafsiri yake nini? Sisi katika Tanzania tuna kitu gani, mila yetu gani inaturuhusu mambo haya? Kwa hiyo ni mambo magumu kweli kweli, na kukabiliana nayo ni ngumu, kuwatoa watu kwenye fikra ambazo za mila hizi, kuwaleta kwenye dini halisi ni tabu. Kwa hiyo kwa ufupi niombe tu muendelee kutuombea, lakini tunawashukuru sana kwa ushirikiano, tunawashukuru sana kwa namna ambavyo tumekuwa tukitiana moyo, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Asante sana.
Yaani tuache tena mambo ya aibu. Sasa hivi mimi kwa mfano na watoto wana miaka 5 nyumbani, anafahamu kubakwa ni nini. Nimeamua sitaki kuona aibu, nitawaambia kwamba kubakwa ni hivi na hivi na hivi. Ukikutana na mtu anakupa viashiria hivi na hivi, anakupa pesa, anakupa pipi, anakuambia usimwambie mama. Hivyo vitu ndio uje uniambie. Tuache aibu, tuambie watoto ukweli, dunia imebadilika, waweze na wenyewe kujihami. Kuliko ni kwenda kutibu tatizo.
Bora tuanze kuwapa elimu wakiwa watoto, wafahamu mbinu za namna ya kukwepa. Mimi watoto nimeshawaambia, hata mwalimu shuleni wa kiume asikupeleke toilet. Marufuku mwalimu kukupeleka uwani, uende mwenyewe. Kwa hiyo tukiacha aibu, taifa litaenda mbele. Lakini pia kwa upande wa kazi zetu sisi tunaoendesha mashtaka, kikubwa ambacho tunakitaka ni ushahidi. Kuendesha mashauri ya ubakaji sio magumu, lakini pia sio mepesi, kwa sababu kama ushahidi upo na yule aliyetendewa tukio yuko tayari kutoa ushahidi, kwetu sisi yule ndiyo shahidi wa muhimu sana. Lakini pia ucheleweshwaji hayo majalada, kama upelelezi ukikamilika kwa wakati, ni rahisi kwetu sisi kabla hawa watu hawajapatana tukafanya haraka, hata ndani ya wiki moja kesi ya ubakaji, unyanyasaji inaweza kuisha ndani ya wiki moja. Wahanga wote ni wa Mwanza, kila kitu kimetokea Mwanza. Kwa maana hiyo upelelezi ukikamilika kwa wakati na sisi tukalichukua jalada ndani ya wiki, jalada la tena wiki ni kubwa, hata ndani ya siku 3 jalada la unyanyasaji wa kijinsia linaweza likawa limekamilika. Kwa hiyo wito wetu MTAKUWA mkoa ni kwamba elimu hii iwe endelevu, tuwafikie watoto pia, tusipeane sisi tu watu wazima, twende kwenye tuandae basi kwa age wale watoto wenye ufahamu, tuwajulishe basi madhara ya unyanyasaji, tuwaambie waripoti, tuwe marafiki na watoto wetu waweze pia kutujulisha mambo ambayo wanafanyiwa. Lakini tukiwa wale wazazi wa koloni kama wakwetu waliotulea sisi, unaogopa hivi nikifika nikimwambia baba hichi itakuwaje? Tuwe marafiki, haijalishi wewe ni baba wewe ni mama, kaa na watoto wako jioni, muulize shuleni mmekutana na vitu gani, akuambie. Lakini pia wageni wasio walazima usiwapokee nyumbani kwako. Wanaowafanyia watoto ni baba, ni mjomba, ni kaka, ni nani, hao ndio wanaowafanyia hivyo vitendo. Kwa hiyo niwashukuru sana MTAKUWA, niwashukuru Kivulini. Elimu hii tunaomba tuendelee kuipata, lakini pia tuirudishe pia kwa ngazi ya watoto hawa wadogo waweze kuipata na wenyewe. Asante.
Kuona kwamba hata malezi yanaenda kushuka kwa sababu watoto wamekuwa wakijilea wenyewe. Tumekuwa tukiona wazazi wanaenda kufanya uvuvi visiwani, wazazi wanaenda kutafuta maisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wamekuwa ni kama wale wa Masai ambao wanahama kwenda kutafuta malisho kwa ajili ya wafugaji wao. Kwa hiyo watoto wanapata hiyo fursa ya kujilea wenyewe. Wanapojilea wenyewe wanakosa malezi ya mama na baba. Wanaanza sasa kufanya vitendo vya wenyewe wenyewe kwa wenyewe, wanajifanyia ukatili. Watoto kwa wenyewe tunaona wanabakana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ndio maana ubakaji unaendelea kuwepo. Kwa hiyo tuendelee kutoa elimu kama ambavyo wameendelea kusema wakili hapa, mtakuwa tuendelee kutoa elimu kuanzia hiyo ngazi ya watoto. Lakini bado tumeendelea kuona kuna hizi changamoto za mauaji kwenye mambo ya ndoa. Matatizo ya ndoa yamekuwa ni mengi sana. Yaani tunaweza tukasema unyanyasaji umekuwa ni mwingi, ndoa zimeendelea kuvunjika, ndoa zinaendelea kuvunjika. Yaani sasa hivi tunaweza tukasema matukio ya ndoa yanaenda sasa kufanana na ubakaji. Zamani tulikuwa tunaona vitendo vya ubakaji ni vingi, lakini sasa hizi matukio ya ndoa yamekuwa ni mengi. Kwa hiyo mimi naendelea kumpongeza Sheikh Kabeke hapo, amesema kwamba wameanzisha iko kitu hapa mkoa wa Mwanza kwa kutoa mafunzo kabla ya ndoa kufungwa. Naweza nikasema kinaweza kazaa matunda taratibu, lakini at least tunaona huko mbele labda mambo ya hizi ndoa zitaenda kufanya nini, matatizo ya ndoa yataenda kwenda kupungua, kwa sababu tunaona watu wanaoana tu kwa sababu tu wamekutana, hawafahamiani, hamna uvumilivu. Matatizo madogo sana yanafanya watu waenda kuachana, wanaenda kufanyana vitendo vya ukatili. Kwa hiyo mimi naendelea kuomba MTAKUWA tuendelee kutoa elimu, lakini pia tuendelee kuangalia na hivyo visababishi ambavyo vinasababisha haya matukio yote kuendelea kuwepo. Naomba kuwasilisha.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili Kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.